Kitu kama vile alikuwa mke wako bado anapika na mnakula kawaida, tofauti ikifika usiku tu kulala, lakini taraka rejea, eh? Sio ile ya nini. Ikifika kulala kila mmoja kwake.
Hala. Sasa imefika siku hiyo.
Si unatiwa hasira na wewe uone kwamba kweli mzigo. Wajua ile eda lengo zake kuu mbili, ilatul hukmi, eh? Lengo la kwanza kujifunza, sawa eh? Kujifunza, mwaweza kweli kuachana nyie? Yupo eh? Au wajitia tu kwamba mimi na nini, mwaweza kweli? Ndio maana anaambua akae mule mule, tena yeye anaruhusika kupunguza nguo, sio kwamba ndo akae ndani na wewe na majuba na nini, wakati wewe ni talaka rejea uliomwacha. Tupo eh? Kaamrishwa ajipure kweli kweli, kama akijipura azidishe kipindi kile. Alikuwa hajipuri, ajipure, kukuonyesha kwamba wewe mimi ndo hunitaki kweli, au wewe wajitia pupani tu. Tupo eh? Alafu unapata na hasira kwamba ukachume bado kumlisha kama kawaida. Sasa una unalala na mzigo wewe, waulisha wewe, uko ndani, alafu malazi kila mmoja pake, shehe, anaona jamaa anapita tena anajibidua bidua, ama ikifika kurui tatu zikimaliza hujamrejea. Ah, kweli wewe hamtaki kweli. Ndio hapo na ruksa unaambiwa bora atoke, maana kweli humtaki. Lakini kinyume na hivyo, we siku tatu tu unajikuta ushatinga kule chumbani kwake, kama kuna vyumba ndio umehama huku ushatinga kule. Ha, vipi? Ah, manake. Na kama si wewe yeye amara anatinga kwako, yategemea na kila mmoja na subra yake. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo uamlisha kama kawaida sasa. Tofauti yenu nini? Malazi.
Haya, baada ya hapo kwamba nimeshindwa uzalendo,
Ehe.
nikamwendea. Je, nimemwingilia sasa, nishamrejea tayari?
Kuna kauli mbili. Kuna kauli mbili kwamba sawa watu wako kwenye eda. Tena ile eda iliyokuwa ya rejea eh? Sheikh asema tumetofautiana chumba, yeye kwake na mie chumba changu. Uzalendo umenishinda kwenye muda wa rejea, nikaingia kule, nikaenda mjini. Tumefahamiana eh? Akaenda kule, wakaenda wakafanya vipi? Wakaenda mjini, ndio keshamrejea. Kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza ambayo ndiyo yenye nguvu zaidi, wanasema kile kitendo wewe cha kwenda mjini ile pia ni rejea, inakuwa kesharejelewa. Kuna wengine wanasema a, itategemea ulikwenda mjini, kama ulikwenda mjini kwa nia ya kurejea itakuwa rejea. Bado hapo. Maana inawezekana ulikwenda mjini lakini si kwa nia ya kurejea. Ndio hivyo uzalendo tu mkushinda, ukaenda kama vile mtu aliyokwenda kumbaka mtu. Sawa eh? Au ukaenda tu kama vile mtu alivyokwenda kuzini na nani? Na mtu kwamba uzalendo mshinda kaenda kufanya naye tu, si kwa nia ya kurejea. Nasema hiyo itakuwa si rejea, itakuwa ni zinaa, na kama kuna adabu ya zinaa wewe utahukumiwa zinaa. Lakini kama ulikwenda mjini kwa nia ya kwamba na kwenda mjini kwa nia ya kurejea, itakuwa rejea. Kauli mbili hizo. Tumefahamu eh? Wallahu a'lam.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Hili suala la talaka hili la kurejea, kukaa ndani ya nyumba mpaka pengine imemalizika. Humo msikitini sote tunacheka, lakini ni suala lilikuwa limedharauliwa sana, halifanyi kazi hata kidogo, yani amri ya Mungu. Na hata baba mtu ambaye kama mtoto wake kaenda kule, na vile vile anashika mkanda, pengine hata hana anahangaika naye, anasema alikuwa kule kule nyumbani. Makosa haya yanapatikana kwa mke tu peke yake au mpaka wale wazazi waliokuwa nao wenyewe mpaka wanaingia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man raa minkum munkara falyughayyiruhu biyadihi. Man ni katika adatul umumia. Yoyote yule ambaye atauona uovu anatakiwa auondoshe. Maanake kila ambaye anauona uovu ni jukumu lake kufanyeje? Kuuondosha. Na kama hajatumia juhudi yake kwa kutumia kwa mujibu wa uwezo wake kuondosha, wote wanaingia nini? Makosani. Sheikh Hamisi, hilo ni kweli. Yani jambo limedharauliwa vibaya sana, habari ya kukaa eda mwanamke ndani wao wenyewe, lakini hata na sie wanaume tupo, maana si wao peke yao, lakini hata wazazi kama ulivyosema. Akipatikana huyo mwanamme mathalan Mwenye msimamo kwamba bwana kamuacha mkewe, lakini anamwambia mkeo, nimekuacha lakini una eda yangu, naomba ukae ndani hapa eda yako na nakuhudumia kama kawaida. Apatikane mwanamume huyo, tupo eh? Basi yawezekana mwanamke akakataa, sema si ushaniacha mie, huyo akaondoka. Tuko pamoja eh? Au pengine kinyume chake, yawezekana mwanamke aliyoachwa akawa na imani akajua kwamba nimeachika, lakini nahistahiki nikae.